Kwa majina naitwa Anna Lukindo, mimi ni diwani wa kata ya Mbezi Juu.
Leo tumekuwa kwenye kikao, tumeitwa kwenye kikao kwa ajili ya kuangalia kile kinachoendelea. Mtu angetamani kufahamu hichi kikao ni cha nini, kilikuwa kinahusu nini?
Hiki ni kikao cha WDC, na WDC ni vikao ambavyo kila diwani kwenye kata husika vinatakiwa vifanyike kila robo, na kwa mwaka mzima tunakuwa na vikao visivyopungua 4 ambavyo tunafanya kila baada ya miezi mitatu unafanya kikao, kila baada ya miezi mitatu unafanya kikao cha kupokea majumuisho ambayo yanatoka kwenye mitaa, then sisi kwenye kata na sisi tunajumlisha na ya kwetu ambayo ndio tunapeleka kwenye full council ambayo ndio kikao kikubwa cha halmashauri kwa ajili ya kufanya presentation ya yale mambo ambayo tungependa kwenye kata yetu yafanyike.
Labda tungetamani kufahamu maudhui ya kikao ilikuwa ni nini, ajenda za kikao hiki ilikuwa ni nini, Mtanzania anatamani afahamu.
Okay, ajenda za kikao zilikuwa nyingi kama ulivyozisikia pale. Tulikuwa tuna swala la ulinzi na usalama wa mtaa, lakini pia kwanza tulikuwa na tathmini ya miradi ya maendeleo kwenye kata yetu na taarifa, lakini pia tulikuwa na ulinzi na usalama, usafi wa mazingira, usafi wa mazingira na nini kingine. Tumezungumza kama vitu vitano, maendeleo kwenye kata ambayo ndio hiyo miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tuko na ajenda kama 7 hivi ambazo zote tumezijadili kwa kina na tunashukuru kwamba tumepata way forward. Kama ulivyosikia pia msimamizi wa kituo cha polisi na yeye aliibuka na kuzungumza kwamba kituo kile kimesha kufa kabisa, hakifai. Kwa hiyo na sisi tumeona kwamba hii ni changamoto kubwa kwenye kata yetu, lazima tuangalie namna ambayo tunaweza tukaboresha sasa miundombinu ya kituo cha polisi, na ikiwezekana kabisa pia kufanya kituo kile kiwe kituo kikubwa, kwa sababu ukiangalia Mbezi Juu sasa hivi ni kubwa sana. Watu ni wengi sana. Kwa hiyo tunahitaji pia na sisi kuwa na kituo kikubwa cha polisi. Na nimelichukua kwa upeo mkubwa sana, kwanza kuanzia kwa kumwandikia mkurugenzi wangu wa manispaa ya Kinondoni kuona namna gani ambavyo anaweza kutusaidia kwanza kwenye mchanganuo wa awali kujua ni gharama kiasi gani zinaweza kutusaidia kujenga hicho kituo cha polisi. Lakini baada ya hapo pia nitabidi nikamuone mkuu wangu wa wilaya, kwa sababu yeye ndio msimamizi mkuu wa ulinzi na usalama kwenye wilaya. Nitamfuata na yeye nimuelezee baada ya kuwa tayari nimeshapata na ule mchanganuo, ili tuone namna gani sasa tunaweza tukaanza kutengeneza kituo chetu cha polisi katika ubora ambao sisi kama wana Mbezi Juu tungependa. Yako mambo mengi kiukweli ambayo tumeyajadili, hata na miundombinu ya barabara tumezungumza pia.
Hapo hapo kwenye ulinzi umezungumzia kituo, nimesikia kuibuka mjadala wa ulinzi, asasa ulinzi shirikishi, wananchi kwa kushirikiana na viongozi ama wa mapolisi kata na vitu kama hivyo. Labda kwa upande wako kiongozi wewe, ili swala la ulinzi shirikishi na baadhi ya maeneo wamedai kwamba bado kuna watu ambao kidogo hawachukuliwi hatua, wanafahamika na hawataki kuchukuliwa hatua. Kwa umoja huo na tukiendana na kauli mbiu iliyopo ya Tanzania sasa hivi kwamba inabidi tuwe walinzi shirikishi, nchi yetu iwe na amani na utulivu wa kutosha. Kama kiongozi, kupitia kikao hiki, una nini cha kuambia Watanzania kuhusiana na hili ambalo tumelisikia kwenye kikao chako, lakini pia lipo katika Tanzania kwa ujumla?
Mimi niseme tu kwamba kiukweli, unajua mlinzi wa usalama kwenye mtaa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na yeye anakuwa na mawasiliano makubwa sana na kuanzia ngazi ya polisi kata mpaka vituo vikubwa. Kwa mimi kitu ambacho nilishauri kwamba kwa wale ambao kabisa wanajulikana ni wahalifu lazima wachukuliwe hatua. Cha kwanza kabisa kinachotakiwa kufanyika ni kwamba yeye afanye mawasiliano, lakini pia wale ambao wanaenda kuandikisha hizo tuhuma lazima wajitokeze mahakamani kwa ajili ya kufanya confirmation kwamba huyu mtu kweli alifanya tukio hili ili aweze kuchukuliwa hatua. Lakini kama ulivyosikia pale majibu ya hao ambao wanatajwa kwamba ni wahalifu, wanapelekwa polisi, then wakati wa kupelekwa mahakamani anapia yani anatokea yeye peke yake, hakuna mtu ambaye amemshtaki wala hakuna mtu ambaye anamtuhumu. Kwa mwisho wa siku mahakama inafanya haki kumwachia huru kwa sababu hakuna aliyemtuhumu. Lakini kama atatokea mtu wa kwenda kutoa kwamba mimi ni kweli nimetendewa hili, hatua stahiki zitampata huyo mtu. Yaani hilo haliwezi kuepeka, lazima lifanyike.
Lakini kulikuwa kuna changamoto za kwamba baadhi ya watu wanaofanya hivyo ni watoto wa viongozi na nini. Hii upande wako inakuwa imekaaje?
Binafsi mimi unajua, yani huwa napata ukakasi mtu akisema kwamba wanaofanya uhalifu ni watoto wa viongozi. Kwa hiyo akiwa mtoto wa kiongozi ndo anaruhusiwa kufanya uhalifu. Yaani mimi binafsi sioni kwamba hiyo ina tija. Sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia ulinzi na usalama, tumepewa kusimamia amani ya mitaa, basi tufanye kazi yetu. Haimaanishi kwamba yule mtoto wa kiongozi atakuja pale akuzuie wewe kufanya kazi yako. Ukiwa na uhakika wa kitu ambacho unakifanya, basi utakifanya tu, kwa sababu lazima tusimame kwenye haki. Unapokuwa kiongozi lazima uwe ni mtenda haki, kwamba wewe ni kiongozi lakini mtoto wako amefanya uhalifu, lazima yule mtoto achukuliwe hatua. Huwezi kawa kiongozi alafu mtoto ni mhalifu uachwe tu kwa sababu wewe ni kiongozi. Sidhani kama kuna kitu kama hiko.
Turudi kwenye hili swala la ukatili wa kijinsia. Nimelisikia pia kwenye kikao chako ambacho ulikuwa ukikiendesha. Hili nalo limekaaje? Imeonekana kama kuna wimbi kubwa hasa la wanawake kuwapiga wanaume na wanaume wamekuwa hawajitokezi. Hili pia nitaomba ulizungumzie. Lakini pia kuna la watoto ambao wanafanyiwa vitendo vya kikatili, pia nimelisikia likiibuka humu. Kwa upande wako kama kiongozi, neno lako.
Kiukweli swala ambalo limeniumiza sana ni la mtoto kufanyiwa ukatili wa kijinsia, kwa sababu yule mtoto anakuwa tayari anaathirika kisaikolojia, na hakuna kitu kibaya kama kumwathiri mtu kisaikolojia. Na maana yule mtoto anaweza asifanye, pengine angekuwa ana mtazamo mpana wa maendeleo yake na mafanikio yake kwenye elimu, lakini unakuta anakuwa ana either kudumaa au kuto kufanya vizuri kabisa, ambayo itaweza kumsababishia huko mbeleni asifikie yale malengo ambayo pengine mtoto alikuwa anayo. Maana kila mtu unajua anakuwa na kitu chake kwenye moyo wake kwamba mimi ningependa niwe daktari, mimi ningependa niwe pilot, mimi ningependa, kila mtu ana ile mtazamo wake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba yani mimi kiupande hicho tu ndio kimeniumiza kwa ajili ya mtoto ambaye tunaona kama ndoto yake imefifishwa. Swala la wanawake kuwapiga wanaume ama kuwafanyia ukatili wa kijinsia, siwezi kukataa, linaweza likawepo, lakini si kwa ukubwa kama wanawake wanavyofanyia ukatili wa kijinsia. Ukiangalia kwenye asilimia, tuseme kwenye asilimia 100, tuseme labda wanaume 10% ndio wanaweza kuwa wanafanywa vitendo vya ukatili, lakini 80% 90% utakuta ni wanawake wanafanywa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo sisi binafsi napinga ukatili wa kijinsia na nisingependa ili jambo la ukatili liendelee. Ukiona umeshindwa kuwa pamoja, tafuta namna nzuri ambayo mnaweza kila mmoja kaendelea na maisha yake, kwa sababu hakuna aliyezaliwa na mwingine. Kila mmoja amezaliwa peke yake. Kwa hiyo maisha yako ni maisha yako, lazima wewe mwenyewe pia uangalie kwamba mimi kama mimi natakiwa niendelee kuishi. Sasa using'ang'anie sehemu ambayo unajua kabisa hapa kuna kesho na kesho kutwa linaweza likatokea la kutokea. Hata mwanaume anayepigwa siku anaweza akaamua sasa nimeshachoka kupigwa, akafanya kitu kingine kibaya zaidi ya kile ambacho unakitazamia. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana na tuupinge pia ukatili wa kijinsia, ili sisi wote tunastahili kuishi kwa amani na upendo. Unapokuwa mwakilishi wa wananchi, ina maana unatakiwa uwazungumzie wananchi matatizo yao. Lakini pia bado mimi ni kiongozi, inabidi nisimame pia kwenye nafasi yangu ya uongozi. Kuna mambo ambayo pia wananchi wanadhani kwamba ni sahihi, lakini si sahihi. Kwa hiyo lazima mimi nikiwa kama kiongozi lazima ni play part zote mbili. Kwenye nafasi yangu ya kuwasemea wananchi lazima niwasemee wananchi, na kwenye nafasi yangu ya kwamba sasa wananchi hapa hatuko sawa, lazima niliweke katika muonekano mzuri na namna nzuri. Japo kidogo huwezi ukatumia maana unajua unapokuwa mtendaji unaweza ukatumia enforcement, yani ile unatumia nguvu kwamba sasa kama ni hamtaki kuwepo eneo hili unavunja, unaondoa. Hiyo ni kwa mtu ambaye ni mtendaji. Lakini kwa mimi kama diwani ambaye ni mwakilishi wa wananchi natakiwa kuzungumza nao, na ndio maana kama umenisikia nikasema kama kuna jambo ambalo ni gumu, hasa lile la wafanyakazi wa barabarani, hebu tuwaite tukae nao, tupate na wao mawazo yao, wanafikiri wapi pengine wangeweza kukaa na kutoka pale barabarani. Labda wanaweza katupa mawazo na sisi tukayabeba tukayapeleka kwa viongozi wetu wakuu, tukaangalia namna bora ambayo tunaweza tukawasaidia. Kwa sababu ukiwa kama unavyoelewa kwamba ukiwaondoa pale asubuhi, jioni unawakuta na wanalipa zile fine 50,000 50,000, kitu ambacho inakuwa bado hakileti, yani hakileti maana, bado still tunaendelea wanaendelea kuwepo pale pale. Kwa hiyo na sisi tunataka at least tupate solution, na ndio maana nilihitaji kwamba tukae na mtendaji pamoja na hao wafanyabiashara tuone namna bora ambayo tunaweza kutatua tatizo lao. Ukiwa kiongozi ambaye unatakiwa kila kitu ukifanye wewe, Ni kitu kibaya sana. Unajua unapofanya kitu unatakiwa watu wao iwe ni legacy, watu wengine waendelee kufanya. Sababu mimi ni binadamu pia, naweza nakuta na changamoto kama unavyoelewa. Hapo nyuma nilipata bahati mbaya ajali nikaumia mguu, nilikuwa na changamoto, lakini pia changamoto zingine pia tulikuwa kwenye kimbizana kimbizana za chaguzi zetu za ndani. Lakini unapokuwa na watu ambao wanafuata maono yako, mimi nilikuwa nategemea kwamba lingekuwa ni endelevu. Lingekuwa ni endelevu kwa sababu ni kitu ambacho tunakifanya wote kwa pamoja, hakuna mtu ambaye nimemwacha nyuma. Kwa hiyo kwa binafsi sijafurahia kwamba ile jambo lilisimama wakati mimi sipo. Ina maana mimi nitakapokuwa labda let's say nimemaliza muda wangu, ina maana usafi utakuwa umeisha. Natakiwa ile jambo liwe endelevu. Kwa hiyo ninachojaribu hata ukiangalia hapo nyuma nilizungumza na wenye viti, jambo la usafi ni natakiwa liwe endelevu. Wao wafanye kwenye mitaa yao, lakini inapofika mwisho wa mwezi ni tunafanya kama kata. Kata nzima tunakutana sehemu moja, tunafanya usafi eneo moja. Na hili si la kwangu, hili ni lazima tutii yale ambayo mkuu wetu wa mkoa ametoa. Ili ni agizo kwetu, lazima tutekeleze, tufanye usafi kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo hilo mimi nimelibeba, na kwa hichi kipindi ambacho nimepita sijafanya usafi, imeniuma kwamba sikuweza kufanya usafi, lakini kuanzia mwezi huu, mwisho wa mwezi, ninarudi kazini. Yaani kazi kazi. Kwa tathmini yangu ya haraka haraka, kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi wangu wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni pamoja na mstahiki meya Songoro Mnyonge kwa namna ambavyo wao wamekuwa supporters wakubwa, bila kumsahau mheshimiwa mbunge, maana na yeye anapambana kule bungeni, ndio yanaletwa kwenye halmashauri, halmashauri tunakuja tunafanya utekelezaji. Kwa kuna mambo, tathmini yangu ya haraka, kuna vitu vingi ambavyo tumevifanya kwenye kata, vingi sana, kama ujenzi wa madarasa, ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa vivuko. Tumefanya vitu vingi vingi kidogo. Yaani ukipiga tathmini ya nyuma na vitu ambavyo mimi nimevifanya kwa mwaka, kwa hii miaka ambayo mimi nipo kwenye nafasi yangu, ni mambo makubwa sana ambayo yamefanyika, na bado kuna mambo mengine makubwa zaidi yanakuja kufanyika ambayo ndio taraja yetu. Tuna kivuko kingine ambacho kinaenda kujengwa cha mito miwili, lakini pia tuna kituo cha afya ambacho tunategemea tupate fedha kuweza kujenga. Lakini sisi shule yetu ya sekondari ilikuwa haina maabara, na yenyewe pia iko kwenye mkakati wa kupata fedha kuweza kujengewa maabara. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba kiukweli tathmini yangu kwa mwaka huu ni nzuri. Mimi wito wangu kwa wana Mbezi Juu, kwanza, cha kwanza naomba tufanye kazi kwa kushirikiana. Kuna changamoto ambazo kuna wananchi ambazo wanazipitia kupitia kwenye utendaji, lakini unajua wanakuwa sijui kama vile hawafahamu diwani wao ni nani. Wanaruka wanaenda wilaya, wanaruka wanaenda TAMISEMI, wakati pengine lingeweza kuisha tu kwenye ngazi ya diwani. Kwa hiyo niwaombe tu tushirikiane kwa pamoja kufanya kazi. Kama kuna changamoto yoyote ambayo unaiona kabisa hii ni changamoto, namba zangu zinapatikana tu za simu zipo. Kwa hiyo wewe tafuta namna tu ambayo tunaweza tukakutana tukazungumza, na mimi niko vizuri kwenye kutatua changamoto za kwenye kata yangu. Lakini lingine pia ni waombe wananchi wa kata ya Mbezi Juu tufanye usafi. Mazingira ya sasa hivi tunakoelekea, mvua zinaweza zikaanza kunyesha wakati wowote. Kama umeona dalili leo kidogo imekuwa marasharasha za pale na pale. Sasa tufanye usafi, kwa sababu kama mitaro itakuwa imejaa takataka itaziba, maji yata overflow, tutakuwa hatuna, yani tutakuwa na mafuriko ambayo hayana sababu. Kwa hiyo tufanye usafi, tusafishe mazingira yetu, tusafishe mitaro ili maji yapite vizuri, tuepukane na magonjwa ya mlipuko. Baada ya kusema haya, napenda kuwashukuru sana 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 nyie waandishi wa habari kwa kushiriki nami kuja kufanya kikao hiki pamoja na mimi, nawashukuru sana.